So hey yo, what's up? Welcome back to my YouTube channel. It's your beautiful soul mommy, and I welcome you all back to my YouTube channel. Welcome back, feel at home and feel welcome. If you're new here, Papa, welcome. If you're new here, Mama, welcome, and don't forget to subscribe. Gling gling gling, the notification bell, don't forget about it. Aya, angalieni, nilikuwa nimwambia niko na story. Na before nianze hii story, ningependa tujadiliane between me and you, my followers. Cause hii it's not the first story for me nitumiwe. Niko na story nyingi sana za mafans wangu wenye wangependa to share and wangependa mawaidha from people, wasikie watu watawaambia nini and all that. So nilikuwa nauliza, since huwa mnanitumia kwa business number yangu, of which it is not appropriating. Yeah, my business number is my business number, and then I don't get to read all the stories kwa sababu I'm like, okay, this is a business number. I have a lot of messages, huwa nazieka kando. So what do you think if nikipata namba ingine, I get another number ambapo we will be sharing our stories? Me and you, my fans, we have stories to tell. So we share our stories and then hapo tunapata nguvu, tunatiana nguvu, unaelewa? Mimama tunahagiana, jamani, sorry, you have to move on. This is what you're supposed to do. You understanding? And another thing I was asking, if kama pia inaweza fungua YouTube channel ingine ambayo ikuwe tu ya mimi na mimama yangu tunashauriana. Ehe, you us is sharing our stories and us is me is coming to talk them here. If I have something to tell you, like a decision I am telling you to do, or women want to decision for you, they write there down for you. That one will be typically for mommy and her mimamas. Mommy and her mimamas issues. Yeah, there is where we bring all our troubles, we bring all our stories, we bring all, yeah, and it doesn't have to be sad stories every other time. No, we posting even good stories to put moyo for other people. Yeah, it's putting heart to other people who are going through difficult things. What do you say? What do you say? We have that YouTube channel where we talk about our problems and our good things, our good things ambazo has happened to our lives. We share each other. We motivating and crying and motivating and crying. Sorry, sorry. Yeah, we laugh and cry there inside that YouTube channel. You tell me if you are allowing. We are opening that YouTube channel very soon, very soon. Tell me right down there. So this is a friend. Actually siwezi sema it's a friend 'cause simjui that much, but nishafanya kazi naye modeling some time back, haikuwa kitambo, 2019. Ya 2019 tulikuwa tuna modelia gown zingine hapo na stuff zingine. So tukapoteleana, akaniambia, "Mami, namba yako ilipotea, nikaomba model mwingine nikapata namba yako, bla bla bla." Akaniambia, "I have something I want to talk to you. I know this is your business number, but nisikize." Nikamwambia, "Sawa, go ahead." So this is the story. Hapa ameandika, "Thank you for taking your time to read my story. I got married at a younger age, and marriage was sweet, though my family warned me about this man, but love is love." Ah, my friend, upendo, ha, unakufanya you are being blinded. You don't even know, even if your mother tell you that man is a witch, you won't understand him. That man is a thief, but there you are loving is loving that man. You won't know the man is a thief until they come to kukutokea. We achana na upendo. Upendo ni kipofu. Ah, upendo hauna macho. People say love lies in the beholder, but no. Eyes of the beholder, I guess blind of the beholder, because we don't see the bad things when people are telling us. Sisi tukiwa tumependa, hata ukiambia mume wako ni mchawi, huwezi kubali. Tuendelee. Ehe. After school in Mombasa, I moved out and went to stay now with my ex-husband 2020. In 2021, things changed. He cheated, kupigwa, all that, because I was not able to get pregnant. I stayed in that marriage till 2022 January this year is when I decided to walk away. I had no place to go, so I came to Nairobi to stay with my elder sister and apply for a job in Qatar, which I did, but my visa imekawia hadi now. In April, my in-law tried to sleep with me, which I refused, and from that day, I became an enemy to him. He mistreated me.
So huyu msichana tumuite Karembo, huwa tunaita wasichana wetu Karembo. So Karembo aliolewa at a younger age. Alipomaliza tu form 4 yeye akatoka akaenda akaingia kwenye harusi, I mean kwenye ndoa, kwa sababu alikuwa, she was in love. We cannot judging a woman who is in love. We cannot judging. So 2020 mpaka 2021 akakaa ndani ya hiyo marriage. Ilipofika 2022 akatoka, maana 2021 mambo yalikuwa yamebadilika. The love of her life was cheating. The love of her life was beating her. The love of her life turned into a nightmare. And I thank God she found herself and lived. So Karembo kutoka akaenda akaishi na dadake Nairobi. Kufika kwa dadake, mbaba wa dadake akaanza kumkonyezea macho. Ehe, akataka kulala na Karembo. Karembo akakataa. Karembo kukataa, so mambo akabadilika ndani ya hiyo nyumba. Ehe, mbaba wa dadake Karembo akakuwa furious, akakuwa mkali sasa, amebadilika kitu kingine, na akaanza kumtesa Karembo. So aya, he calls me name. Sasa mbaba wa dadake Karembo, bwanake dadake Karembo ndo sasa ndo huyu. He calls me name, insulting me, but I could not do anything. I was so scared of telling my sister the truth because I thought maybe she won't believe me. So ikaendelea hivyo till last week Sunday at 12 a.m. akanifukuza kwake, reason being that I tried to protect my sister akichapwa. Now there is where we draw the line. Hapo yani mwanaume mnatoa wapi nguvu za kupiga wanawake? And okay, let's continue. I will give my review huko mbele. Ehe, cause alikuwa na aya. Sasa Karembo akakaa hapo akivumilia hayo kwanza hiyo January yenye aliingia Nairobi mpaka saa hii juzi last week on Sunday, akakaa hapo akivumilia hayo mateso ya bwanake dadake mpaka Sunday hiyo last week bwanake dadake akamfukuza kwa kuwa Karembo alikuwa anamtetea dadake asipigwe na huyu bwana. So this man is also how a woman beater. Ehe, is also a violent man. And this makes me so sad. Okay, sawa, tuendelee. Aya, because I tried to protect my sister akichapwa. I left in pajamas and I slept outside till 6 a.m. All this juu I refused to have sex with him. I feel like I'm giving up. I question God why he allows this to happen to me. I've suffered a lot and I don't know, nimechoka in life. Everything that I'm trying to high work visa since March haijatoka. I don't know what to do. Why me? I'm confused. Haya, huyo ni Karembo. Karembo amefika katika age. Karembo amefika kwa ukuta. Unajua wakati ule life imekupiga mpaka unaona yani there is no light at the end of the tunnel. Sasa hivi ndo Karembo ana feel. Mimi nikamwambia, "Hi dear, first I'm so sorry about all what you're going through, but trust me, God is in control. First, let's start by you going back home to your parents." Mi nikamwambia Karembo hivyo, maana si eti wazazi wako wamekukataa, Karembo. You can still go back home. You left because you are in love. You left because ulikuwa sasa hiyo unafikiria tu mapenzi, ufikiri kitu kingine. Yaani hukuona wazazi wako wanakuambia kitu cha maana. Kwa hivyo wale wazazi wewe ndio umewakosea, si eti wazazi wako ni wabaya. So ukienda ukiomba msamaha, Karembo, babako na mamako watakuchukua. Ndio mimi nikamwambia, first thing first, you have to go back home. There is no need uhangaike huko, na si eti wazazi wako walikufukuza. Sawa, mimi ndo nikamwambia hivyo. Aya, nikamwambia nikamuuliza, "Does your sister know umefukuzwa?" Karembo akaniambia, "My mom is at home but she's not stable and me going back home ushago ni kama kurudi nyuma. What I need now is a job, any kind of job, housework, club job, as long as I'm working, better than kukaa nyumbani." Aya, alafu akanijibu kuhusu sister yake, akaniambia, "Yes, she was there. I saved her from the husband that day. Hata nikafukuzwa, she was standing and she couldn't help. Hello dear, right now to take okay, sawa." Mimi nikamwambia ni okay, acha tuachie hapo, acha tuachie hapo, maana mimi nilimuuliza dadake, nilimuuliza about the sister na nikamuuliza about the mom, akanieleza, akaniambia mamake hayuko stable right now, na yeye Karembo akisema anarudi nyumbani sahii ni kama anarudi nyuma. So this is what I told Karembo. For Karembo, before tuingie for sister ke Karembo. Sawa? For Karembo, mimi nilimwambia Karembo, kwenu you left because wewe tu ulikuwa na maruerue yako ya mapenzi, lakini si eti babako alikukataa, si eti nini na nini.
Walikufukuza. Ukienda nyumbani, no matter how bad the situation is at home, trust you me, you have to start from somewhere. Na hakuna mahali pazuri pa kuanzia kama wewe kwenda kuomba msamaha wazazi wako. You do it right this time. You started at a wrong step, so we are supposed to retrack. Tunafaa turudi nyuma, tuanzie step nzuri nzuri, even though it will take time, even though it will be pain, even though it will be so much energy and so much things being put together, but trust you me, all this will yield when the time comes. Karembo, unaona hii retracking, hii step ambayo unataka kupiga na hii step ambayo unaona ni mbaya, ambayo you don't want to come back, trust you me, it is going to save you a lot. Not many survive out here. Mi mwenyewe nilisurvive by the grace of God, and I guess I survived because the man nilienda kuishi naye sikuwa nampenda, sikuwa nampenda. I knew yule mwanaume ambaye naishi naye is a stepping stone for me to go somewhere. I had a vision, I had a view, and my view was not mimi kuishi na conductor. I was like, no, conductor is not for me. But because sikuwa na mahali pa kwenda, so I had to pretend I'm there because nampenda, but I was there because I had nowhere to go. I was there because I needed a stepping stone. Ni step, ni jump, niende mahali naenda, because mimi I knew where I was going. But for Karembo, yeye mapenzi yalikuwa yamemfikisha. That's the difference. So yeye finding a step right now, it will be very hard to make a step on her own if she doesn't go back and get some support in this life. Unaona, katika life ukiwa na malengo, it is easier for you to make a step. But sahi Karembo hana lengo. Karembo lengo lake lilikuwa ni marriage, love. Pale aende apate marriage, love, a good family, na hivyo maisha imeenda. But bad luck, bad luck, yale malengo yake hayakuwa. Na sahii ukimwambia Karembo from hapo toka uende utafute kazi uende, it won't be okay because Karembo hajajipanga, hana malengo, hana vision. As much as sahii anajua tu unafaa kutafuta kazi ni, but she needs a vision for her to see a better tomorrow. I'm a strong believer of tomorrow, but for you to see a better tomorrow, you have to have malengo, vision of your life. What do you want to be? What do you Unaona, sahii anataka tu kazi ya nyumba, but that's not a vision of her being mfanyakazi. That's not a vision of her being a club girl. But akirudi kwao, back to where it was supposed to all start. Nimerudi nyumbani, I am calm down. Yani sahii sina kitu, niko zero, lakini niko kwa babangu na mamangu, my heart is settled. Unaona, my heart is settled, small small worries are settled, I have a roof over my head, I can eat, and I'm with my parents, people who do care. Anaweza tengeneza vision vizuri. Karembo kesho atapata mahali pa kustep. Akisha step kwa hiyo step yake ya kwanza, step ya kwanza na itampeleka ya pili, ya tatu, ya nne, na mpaka ataenda atafika mahali anafaa kwenda. Sahii Karembo tukimwambia sawa, baki huko mahali huko, ingia kazi ya nyumbani, ataenda kwa nyumba ya mtu akiwa bado ana masongamano mengi kwa akili. Karembo ataenda kwa nyumba ya mtu kama bado ana mawazo mengi kwa akili. Hata ile kazi ambayo unafanyia, huoni kwa nini unafanya hiyo kazi, maana yani the energy is not there anymore. You are still beaten, you are still down, you did not revive. Unaona, haukupigwa jeki, unaelewa? Haukupigwa jeki ukaji raise. Unaona, na pale mahali umeenda kufanya kazi, hakuna mtu ambaye atakupatia advice ama mtu atakupiga jeki kimaisha. But ukirudi home, either your mom ama your dad anaweza kupiga jeki kimaisha. No matter how much you're struggling, na venye unaona mamako si stable, labda wewe you can make the mother be stable and you people can move forward. It is not too late. Karembo, you're too young. Kama ulimaliza shule tuseme 2019 ama ulimaliza shule 2020, you're still young to retract back and start from the point where you're supposed to start from A. One thing I can tell a person, one thing I can give an advice to any msichana yote ambaye anamaliza form 4 sahi, usitoroke nyumbani because of love. Maybe toroka because of difficult situations and everything that is, but usitoroke nyumbani because of love. And the moment you are moving out that house, trust you me, have a vision. If you don't have a vision, everything will just scatter. Hata mimi nakwambia, no matter how bad my home was, there was one point in life One point in life I was like, nilishika simu hivi, nilikuwa nataka tu kumwambia my dad, "I'm coming home." At that point life ilikuwa imenichapa. Life ilinichapa. Hey, hata sitaki kufikiria. Nilishika tu hivi simu nikapigia my dad. There was only one thing ilifanya nikaregesha mkanda. Rrrr, angalia, I'm made for the streets and the streets are mine. I need to just woman up. I need to be strong. Hizi streets hazitaki mtoto, zinataka a woman. That was 28, 24, 20, 2013. So when I made that decision is when I decided I'm not going. Yani mwanzo hata there was no home for me. There was no home. By the time I called my dad, it was too late. There was no home. I'll come give you that story some other day. But Karembo, you have a home. You have a mother. And trust you me, venye unaona mamako si stable, if she has a business, trust you me, mnaweza enda nyumbani na ukafanya hiyo business ikakua. Ukienda nyumbani, you just put your mind in it, you just settle. Mwanzo don't focus on finding a job ama nini. Go settle, go settle, take time out, relax, relax. Karembo, ukifika home, omba msamaha, tulia, take time out, plan, plan. It is not bad to take time out sometimes in life when things are not okay. I take time out every other time when I feel like it is too much, I can't. I just take time out. I stop. I stop whatever I'm doing. I just stop. Mwanzo mi hibernate. I hibernate like this 3 days a week, alafu I go back. So there is no reason why Karembo should not take time out. Karembo, go back home, retrack, have a plan, have a vision, eka malengo yako hapa na hapa na hapa, then go back, songa mbele. As for your sister, nilimuuliza Karembo sistake kama ana job, akaniambia sistake alikuwa na job, alafu bwanake akamwambia aache hiyo kazi. If the sister gets to see this, I hope Karembo amwonyeshe. Mama, that's not a marriage. That's not a marriage. If your husband anaweza taka kulala na sistako, red flag. Not even a red, that's a bomb flag, that's a bomb flag. Hiyo tu ni kilipuzi. Poa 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 poa. One. If mwanaume anaweza kuambia usifanye kazi, ukae nyumbani, that's slavery, my friend. And that's not being submission. Unajua wanawake tunajidanganya huku nje, oh, submissive ni kusikiza chenye bwanako anasema. How, mbona unasikiza chenye bwanako unasema na wewe uko na maisha yako? You people are supposed to be friends. You're supposed to listen to each other. Si mmoja ndo anasikizwa. No. Let's not let's forget about this submissive thing. This submissive thing ndo inafanya wanawake huku nje wanakaa primitives na wanakaa ambao hawajielewi. Sawa? Eti bwanako amekwambia usifanye kazi, kwa nini? Why? You have your own life, mama. He has his own life. The only thing hapa labda ni watoto wamewaweka na hiyo union yenu and the love you have for each other. And the love you have for each other is not supposed to be painful. The love you have for each other is not supposed to be a kifungo for you. The love you have for each other is not supposed to be a limitation to your dreams. Any woman out there mwenye ananisikia na uko nyumbani, you're not doing nothing, you're doing nothing because the husband said, mama, that's not what you're supposed to do. Love hears out. Love weighs both sides. Love is friendship. You understand? Love is friendship. Hey love, hey. Ah, nilikuwa nafikiria kuna kajob hapa, interview nilikuwa nataka kwenda. Ah, my love, nenda kaangalie. That is love. Hey love, hey, nakumbuka uliniambia kitambo ulikuwa unataka kufanya biashara ya nguo, kuliendaje? Bwanako anakuuliza. Ah, ni vile nilikuwa sina mtaji. Ah, acha tuangalie next time. But bwana mwenye anakuja kukwambia acha kazi. The bitter part is that this lady, dada Karembo, alikuwa ako na job nzuri. Karembo ameniambia hata yeye ndo alimsomesha sijui ni high school na college. Imagine. She had a good job sijui kwa British company gani. The husband told him to acha. Mama, that's not a marriage.
Hiyo ni kujitesa. And if you think that is being submissive, submissive doesn't mean that way. That is not the point when people are, yani wanawake sijui mtasikia yani, submissive mpaka upigwe, kwa kuwa Bwana ni Mungu. Ama we babako alikuchapa lini ukikuwa mtu mkubwa? Babako, when was the last time babako alikuchapa tu mbao, we msichana hivi mkubwa, alafu unatoka mtu mwenye mko rika moja anaenda na kutandika mabao, alafu unasema it is marriage? What for? Let us call a spade a spade, not a big spoon. Na as long as mama huna job, that man will treat you like shit. Huyo mwanamume anaenda kukutreat kama kitu ingine, yani hivi tissue paper. You are useless. But jisimamie uone. Jisimamie, find a job. Find a job. If you have papers, go outside there, saka job. Kama ni ngumu, tafuta kitu fanya. Ana 5 bob, ongeza 5 bob in your life today. Ongeza 5 bob. Mimi niko hapa, nimepata dala, hii ni yangu. That's yours, mama. Be proud of it. Most of us yani most of us women tumejijenga katika hii submissiveness because we have no option. It's not just because eti Biblia inasema we are supposed to be submissive. Ni kwa sababu hatuna option, because we don't know where to go ama where to stand. In case this man goes, naanzia wapi? And that's why the sister is staying. The sister hana job. The sister yani self esteem yake imerudi chini. The sister hajapata mtu wa kumwambia, "Mama, wake up, you are stronger than this. Mama, wake up, you are beautiful than this life. Mama, wake up, you are supposed to evolve more than the way you are right now. You're a flower, you're supposed to bloom." But trust you me, if that woman gets this message, she knows she's supposed to evolve. She's not supposed to bakia bibi ya mtu. Mwanzo women, we are supposed to have a title before bibi ya mtu. Mimi, I accept to be recognized before being someone's wife. I want to be called a businesswoman. Before being someone's wife, I want to be called a professor. Before being someone's wife, I want to be called yani something before being someone's wife. To know that in case though someone's wife goes away, I still have me. Na hiyo ndo inatuweka. Hiyo ndo itakupush. But if you don't have a title before someone's wife, mama, your man will always treat you like shit. Sorry to say. Wewe sawa, it is not wrong to be a housewife. It is not wrong. It is not wrong. But what kind of housewife are you? Are you adding something or are you always at zero? Kuna wengine hata wamerudi negative zero huko nyuma. Jiangalie. It is not wrong to be a housewife. Sawa, the man treats you nice. Sawa, the man is this and this, brings everything. But be a housewife who adds a 0.1, 0.1, not a housewife who is always at zero ama zero negative. No, it doesn't make sense. Sawa, Sister Karembo, hear me out. Hiyo yenye uko ndani, it's not marriage. I know we believe in God atachange, Mungu atambadilisha. Hawa watu wa maombi nao. No, no, my dear. If someone is just toxic, is toxic. If someone is just bad, is bad. From a point of him cheating, cheating bado is not enough. To a point yeye kuja atake kulala na sistako, that is not bad enough. To a point yeye to come raise a hand on you, mama, that's not enough. What more do you need? Save your soul. Save your soul. I understand it's gonna be hard, my friend. Ni hard. Ni hard kutoka. Ni hard. Ni hard. But trust you me, if you find a title, if you find a title for yourself, alafu wife ikuje nyuma, it won't be hard for you. It won't be that load. It will be a load, but not a very heavy load. You understand? Tumeelewana? Yeah. So Sister Karembo, I hope Karembo gives you this message and no, you're supposed to bloom. You're supposed to evolve. Trust you me. That is not the life you're supposed to live. Wewe hauko hapa zero. Add a 0.1, 0.1. Add something. Don't remain stagnant. Sawa? Hata maji stagnant pia umbu saa zingine huitoroka. So, women, let's find a title before wife.
Yeah, I'm a wife to so and so. Sawa, mimi ni bibi wa mtu mkubwa, ni sawa. Mimi ni bibi ya mtu ambaye ananipenda. Yaani huyu mwanaume wangu najua ananipenda, he's the nicest thing I've ever seen. Lakini I have to find a title before being a wife. That title will save me one day. This title is going to save your family, trust you me. There's a day when this beautiful husband of yours, ama this big husband of yours, will just miss. Same things will happen, and that title is going to save you. But imagine you don't have a title before being a wife. Uko tu at zero. How are you going to save your family in case of an emergency? In case anything happens? Men do fall sick. Accidents do happen. Widows tuko huku nje wengi. So find a title before being a wife. As in, find a title, then be a wife. A mommy, a businesswoman, wife to so and so. You are Rose, a teacher, wife to so and so. You are Emily, a businesswoman, wife to so and so. Do you get me? It is not bad to be a housewife, but a housewife with a title, my sister. Sawa? It's a beautiful mommy. I love you all so much. Thank you for always supporting me. Don't forget to subscribe. Bye.